Bungoma hoye! Kanisa hoye! Mirembe mno, mirembe mno, musangalire, muri baramu, muri moyo. Asanteni sana. Sasa nataka tu niongee kwa kifupi, alafu nichukue fursa hii kumwalika Rais wa Jamhuri ya Kenya aongee kwa taifa letu. Lakini kwa njia ya kipekee nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wakuu wetu wa makanisa, our religious leaders, askofu wote. Tunasema embwo muno, asante sana kwa kutuweka pamoja siku ya leo ili tuombe pamoja na nyinyi. Tunatoa shukurani kubwa sana. Jambo la pili, nataka nichukue fursa hii pia na mimi nipongeze ndugu na dada zetu wa Bungoma, Jamhuri ya Kenya kwa njia ya kipekee, na tuliona halaiki ya watu kule mjini, tumeona halaiki ya watu hapa, na hiyo ni dhihirisho kwamba uhusiano wenu na rais. The nation of Kenya, we ask you humbly to prosper our economy, families, and relationships with other countries. Open up financial doors so that we can thrive in our economy. Help our leader to engage in business relationships with the right nations. Let them also engage in treaties that align with your word and will. Nimetaja hapo kwa sababu ningependa sana ndugu zangu wa kitaifa tufahamu kwamba kwa muda wa miaka karibu miwili sasa, mwaka mmoja na sasa na miezi 7 hivi, Mheshimiwa Rais ameinua taifa letu katika mataifa ya dunia ya ulimwengu kwa kiwango cha juu zaidi. Ametutoa kwa pahali ambapo tulikuwa pale chini na ameinua heshima ya Wakenya, heshima ya Mkenya ambayo yuko hapa Kimilili na heshima ya Mkenya ambayo yuko Lungalunga na yule yuko Lodwar na yule yuko Mandera, mpaka tumetambulika vilivyo katika mataifa. This is an important message for the people of Kenya. Yeye kwa huo muda mfupi ameitishwa na Benki ya Dunia, World Bank, kupiga kengele ya kimataifa ya kutaka pesa zikusanywe ulimwenguni. Lengo lake ni kwamba kupitia kwa World Bank pesa ambazo anataka zikusanywe ni karibu bilioni 130 US dollars, 130 billion US dollars, ili ziende kwa mataifa ambazo zina shida ziinuliwe katika mambo ya kiuchumi. Ametambuliwa. Wiki hii ambayo imekwisha, yeye ametambuliwa na Benki ya Afrika nzima, African Development Bank, tena kupiga kengele kwa ulimwengu ili African Development Bank ipate bilioni 25 US dollars zisambazwe kwa mataifa ambayo yanahitaji ambayo uchumi uko chini, ili wananchi katika haya mataifa yote yainuliwe. Yeye amekuwa mstari wa mbele kusimamia mambo ya Africa Climate Summit, mazingira yetu, ili tuzungumze kwa sauti moja. Kuna Nairobi Declaration ambayo sasa imechukuliwa na Afrika nzima. Yeye amesimamia Africa Fertilizer and Soil Health Summit. Yaani akizungumza kwamba anataka wakulima wapate fertilizer kwa bei nafuu na wakati mzuri na ile nzuri, hazungumzi kwa Kenya peke yake. Yeye ametoa sauti kwa Afrika nzima, ukulima katika bara la Afrika uimarishwe. Yeye kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na hapa ndio nazungumza sana kwa bishops wetu, nataka niseme hivi. Mheshimiwa Rais walikuwa kwa competition ya uchaguzi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka sasa Wakenya watafakari. Nataka viongozi wetu wa bishops na viongozi wote. Can you imagine where a leader can take his most ardent competitor, amweke mstari wa mbele, aseme tulipigana kwa mambo ya kisiasa nyumbani, lakini mimi nachukua nafasi hii kama rais wa Jamhuri ya Kenya kuweka jina lako mbele, wewe sasa tukuunge mkono ukuwe kiongozi wa African Union kwa Afrika nzima. Na Mheshimiwa Raila amemuunga Raila, Mheshimiwa Ruto amemuunga Raila mkono awe candidate wa Kenya kwa African Union. Magnanimity, hali ya kuleta watu pamoja, hali ya kuunganisha taifa. Ndugu na dada, kwa sababu ya haya mambo, yeye amekuwa mpatanishi. Anapatanisha watu wa South Sudan, ako kwa Sudan, ako kwa DRC. Sasa mimi nataka tu niseme hivi, ikiwa ametambuliwa kuunganisha kila watu, tuepukane na ukabila. Tuepukane na ukabila, kwa sababu hatutaki tulete ukabila kwa Kenya, na bali Mheshimiwa Rais ndio anasimamia taifa nzima, Afrika nzima kwa mambo ya amani. Kwa hayo ambayo nimehimiza, nilisema nahimiza nikivaa kofia yangu kama waziri wa mambo ya nchi za kigeni. Sasa nataka tujitayarishe, tuwe tayari na tujinyoshe kidogo, ingawa tuko kwa kanisa. Tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa wimbo ambao unafaa, ili aje hapa naye azungumze kwa taifa la Kenya. Ebu kwaya ile ya Lusaka, weka wimbo moja.
Aya, wapi makofi ya rais, makofi ya rais.